Shirika Maternity Africa. Tumeandaa mbio za Fistula Marathon, lengo kubwa ikiwa ni kuungana na Watanzania wenzetu, wana Arusha, watu kutoka sehemu mbalimbali ili kutokomeza fistula hii ya uzazi. Na kikubwa zaidi ni kwamba sio watu wengi wanaelewa nini fistula, maana yake ni nini na inatokea vipi. Kwa hiyo tukaona tuelimishe pia kwa njia ya michezo. Michezo yenyewe ni kama kukimbia. Kwa hiyo kupitia kushiriki katika mbio hizi tunaungana kwa pamoja kumsaidia huyu mama mwenye fistula ajitokeze popote pale alipojificha kwa ajili ya matibabu, na pia ile kushiriki kwako inamhamasisha yule mwanamke kuona kabisa kumbe ninathaminika katika hii jamii, kuna watu wanatambua kuwa hii hali ipo, na ndio maana wameshiriki kwa pamoja ili kukimbia, kuzidi kutoa ile elimu kwenye jamii, kuwaelezea jamii kwa nini tunafanya Fistula Marathon, kwa nini ugonjwa huu unatibika hospitalini, wasiende kwa waganga, wasiwatenge, wasijifiche, wasiogope kujitokeza.
Sawa, Magdalena, tusaidie katika hizo mbio ambazo nyie mmeziandaa. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba kina mama wanasaidika kwa namna moja au nyingine. Kuna zawadi ambayo mmeiandaa, mimi nikiwa namba moja pale nikaanza kujiinua vizuri, nikiwa wa kwanza pale, kuna zawadi nitakayopata?
Mm.
Kwa sababu lengo ni kusaidia jamii, kwa wakati huu hatujaandaa zawadi, ila tunampatia yule mkimbiaji medo yenye kiwango kizuri, yenye nakshi nzuri, yenye kupendeza. Tunatamani tungetoa zawadi, lakini tunahudumia jamii ambao ni wahitaji, hawana uwezo wa kufanya lolote lile. Kwa hiyo kupitia mbio hizi nasi tunashiriki katika kuwasaidia kwa mchango ule ambao utachangia kununua t-shirt, kununua namba pamoja na kupata ile medali.
Sawa, mgeni rasmi pengine wa marathoni hiyo sasa, ambayo lengo na madhumuni ni kuwasaidia kina mama ni nani? Lakini pia marathoni hii je, itashirikisha wanaume pamoja na wanawake?
Marathoni hii inashirikisha watu wote, sio wanaume tu na wanawake, bali hata watoto wanaruhusiwa kushiriki. Lakini pia mgeni rasmi kwa katika uzinduzi wetu tulimwalika Alphonce Simbu, nafikiri tunamfahamu wote, ni mkimbiaji maarufu.
Mm.
Lakini pia tunatarajia kuwa na wageni mbalimbali kwa ajili ya kushiriki, kuendelea kutoa hamasa kuhusiana na fistula na jinsi gani kuwa ni tatizo ambalo linatibika kabisa bila shida yoyote.
Sawa. Pengine sasa yanafanyikia wapi mashindano husika?
Mashindano haya yatafanyika Magereza Ground ambayo yapo ambayo uwanja huu uko pale Kisongo, barabara ya kwenda Kisongo, na tutakuwa na mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21.